Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki uendelee kufuatia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Lakini pia kama unabarikiwa na mafundisho haya, unaweza kuwashirikisha watu unaowapenda, marafiki unaowapenda, unaweza kuwashirikisha mafundisho haya, na kwa kufanya hivyo tutafanya injili ya Kristo inasonga mbele na kuwasaidia watu wengi katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Na leo tutajifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba hakuna aliyezuiwa kuingia kwenye safina. Hakuna aliyezuiwa kuingia kwenye safina. Na Roho Mtakatifu akakuhudumia kwenye mafundisho haya. Mafundisho haya yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Kumbuka, Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Na hapendi hata mmoja apotee, hapendi hata mmoja angamie. Hapendi hata mmoja angamie. Hapendi hata mmoja angamie. Mungu ni mvumilivu mno. Mungu ni mvumilivu mno. Tunaposoma kwenye Petro anasema kwamba Petro alikuwa anajaribu kuliambia kanisa kwamba watu walikuwa wanasema tulikuwa nasikia kwamba Yesu atakuja, atakuja, siku nyingi zimepita. Lakini Petro akasema kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000 na miaka 1000 ni sawa na siku moja. Na akaendelea kuzungumza kwamba Mungu hakawii kurudi kwa sababu hapendi wa mtu hata mmoja apotee, bali anataka watu waifikirie toba. Watu waifikirie toba. Kumbuka tunajifunza kwamba hakuna aliyezuiwa kuingiliwa kwenye safina. Tunaposoma kwenye Luka 17:26 mpaka 30, Yesu akasema kwamba kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa mpaka Nuhu alipoingia kwenye safina. Kumbuka takriban miaka 100 safina ilitengenezwa, takriban miaka 100. Ni muda mrefu ambapo safina ilitengenezwa. Muda mrefu. Na hakuna aliyezuiwa kuingia kwenye safina. Hiyo ni kama siku za leo. Injili inahubiriwa kila mahali. Unaisikia injili kwa watumishi tofauti tofauti na maeneo tofauti tofauti na maeneo tofauti tofauti, lakini bado hujamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Je, kuna mtu anayemzuia yoyote kuokoka? Wokovu ni kwa kila mtu. Hakuna aliyezuiwa kuokoka. Hakuna anayezuiwa kuokoka. Injili inahubiriwa ili wewe watu waweze kuokoka. Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwana wake wa pekee ili kila aaminiye asipotee bali awe na uzima milele. Mungu hataki hata mmoja apotee. Anachotaka kila mmoja aamini awe na uzima milele. Kila mmoja aamini awe na uzima milele. Kwa namna atakapokuja mwana wa Adamu ni kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu. Watu walimuona Nuhu ni mpuuzi. Watu walimuona Nuhu kwamba amepitwa na wakati. Na ndivyo hata sasa. Watu wanaisikia Injili, wanapuuza, wanawadhihaki watumishi wa Mungu. Hakuna kitu kipya. Hata kipindi cha Nuhu, Nuhu walimdhihaki, Nuhu walimtukana, walimuona kwamba amepungukiwa na akili. Na ndivyo hata siku za leo. Mikutano ya Injili inapangwa, semina za Injili zinafanyika, lakini bado kuna watu wanapuuza Injili. Kuna watu wanaodhihaki watumishi wa Mungu. Kuna watu wanadhihaki watu waliookoka. Siku ya Bwana itakuja kama ilivyokuwa siku ya Nuhu. Alipokuambia Nuhu kwamba jamani kuna gharika, kuna waliona kwamba ni mpuuzi, ni mpumbavu, yamepungukiwa na akili. Hakuna hata mmoja aliyezuiliwa kuingia kwenye safina. Kile alichokuwa anawaambia Nuhu, walimuona kwamba amepungukiwa akili. Yamkini unanisikiliza, umesikia injili sana. Watumishi kutoka maeneo mbalimbali wamesema na wewe kwa habari za Yesu, na umewapuuza, umewadhihaki, huamini hicho ambacho wanasema. Ndivyo ilivyokuwa kipindi cha Nuhu. Hakuna aliyezuia kuingia kwenye safina.
Safina ni mfano wa Yesu, mfano wa wokovu. Hakuna mtu anayezuiwa kuokoka. Hakuna mtu anayezuiwa kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anasema kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, watu walikuwa wakila na kunywa. Ni kama siku yale watu wanakula na kunywa, wanaoa na kuoana. Wakiambiwa habari za Yesu wanapuuzia. Wakiambiwa kwamba Yesu anakuja wanapuuzia. Kwamba tumekuwa tukisikia kwamba Yesu anakuja na kuja mpaka leo hajaji. Ndugu, maandiko yanasema kwamba Mungu hapendi hata mmoja apotee. Anataka kila mmoja aifikirie toba. Yamkini Yesu anachelewa kurudi kwa sababu yako wewe. Kwa sababu yako wewe unayenisikiliza. Hataki upotee, anataka ugeuke leo. Anataka uifikirie toba. Petro akawa anaandika waraka anasema kwamba kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000 na siku moja ni sawa na miaka 1000. Anasema kwamba na mke anakosea, anachelewa. Yesu anachelewa kurudi kwa sababu anataka, hataki hata mmoja apotee, bali anataka watu waifikirie toba. Yamkini unanisikiliza hujaokoka na umesikia injili kwa watu tofauti tofauti, kwa watumishi tofauti tofauti, lakini bado umeona kwamba ni wapuuzi. Unafanana na kizazi cha Nuhu. Wakati wa Nuhu ndivyo ambavyo Nuhu walimuona kwamba ni mpuuzi, waliona kwamba huyu amepungukiwa na akili, walimdhihaki Nuhu alipokuwa anatengeneza safina. Kama wewe unavyowadhihaki watumishi wa Mungu wanapohubiri injili, wanapokuambia kwamba okoka, wanapokuambia kwamba Yesu yu karibu kurudi, wanapokuambia kwamba jehanamu ipo, unaona kwamba ni wapuuzi. Maandiko yanasema kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, watu walikuwa wakila na kunywa, wakiona na kuoana, mpaka Nuhu alipoingia kwenye safina. Muda ulipokwisha, Mungu akafunga milango mwenyewe. Walikuwa hawana nafasi tena ya kuingia kwenye safina kwa sababu mlango ulikuwa umefungwa. Na ndivyo itakavyokuwa nyakati za sasa. Unasikia injili, unawadhihaki watumishi wa Mungu, unawatukana watumishi wa Mungu, unaona kwamba amepungukiwa na akili, unaona kwamba amekosa la kufanya. Siku inakuja ambapo hutakuwa na nafasi ya kusikia injili, isipokuwa itakuwa ni wakati tu wa hukumu. Mungu hapendi upotee. Wewe ni wa thamani mno mbele za Mungu. Na ndio maana Mungu akamtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili kila aaminiye asipotee bali awe na uzima milele. Mungu hapendi upotee. Wakati wa Nuhu watu walipotea kwa sababu walitekwa na dunia hii, walitekwa na mambo yaliyopo dunia hii, walitekwa na starehe za dunia hii. Wakamwona Nuhu kwamba anapoteza muda, kwamba ni mjinga, wakampuuza Nuhu. Narudia tena, hakuna aliyezuiwa kuingia kwenye safina. Tatizo hakuamini kile ambacho Nuhu alikuwa anawaambia. Alipowaambia kwamba kuna gharika linakuja, wasema wewe mpuuzi wewe. Na ndivyo na wewe unavyopuuzia watumishi wa Mungu wanapokuambia kwamba Yesu yu karibu kurudi, kwamba jehanamu ipo. Wewe unasema kwamba kufa kwa mtu ndio mwisho wake. Ndugu, kuna maisha mengine baada ya kufa. Kumbuka wewe ni roho. Kuna siku utaachana na huo mwili ulionao na maisha mengine yataendelea. Maisha yatakayoendelea baadaye baada ya wewe kufa yatategemea sasa unafanya nini. Ndugu, mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jehanamu sio sehemu yako. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Wewe ni wa muhimu sana mbele za Mungu. Na ndio maana Yesu alistahimili mateso mengi, mateso makubwa kwa ajili yako wewe. Alitukanwa kwa ajili yako, alidhihakiwa kwa ajili yako, alitemewa mate kwa ajili yako, alitemewa mate kwa ajili yako. Usikubali kuangamia kama kizazi cha kipindi cha Nuhu, ambapo safina ilikuwepo na kila mtu alikuwa yuko huru kuingia, lakini hakutaka kuingia. Kama ilivyo sasa, hakuna anayekuzuia wewe kuokoka.
Hakuna anayekuzuia wewe kuokoka. Amini uwe na uzima milele. Mwamini Yesu, mwamini Yesu, mwamini Yesu. Wewe ni wa thamani mno, ni wa thamani mno mbele za Mungu, ni wa thamani mno mbele za Mungu. Usikubali kupotea, usikubali kuangamia. Mlango uko wazi, milango ya safina bado haijafungwa, milango ya safina bado haijafungwa, mlango wa wokovu bado haujafungwa, haujachelewa bado. Mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili uwe na uzima milele. Naamini kwamba umeyasikiliza mafundisho hayo vizuri kabisa. Naamini kwamba umeyasikiliza mafundisho hayo vizuri kabisa. Na yamkini hujaokoka, hujamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi unaweza ukafuatisha maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Ninaamini ndani ya moyo wangu ya kwamba ulikufa, ukazikwa na ukafufuka ili kuniokoa. Na wakati huu ninakukiri wewe Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu, karibu ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa ninakupokea ee Yesu. Tawala maisha yangu, tawala maisha yangu, uwe kiongozi wangu usiku na mchana, katika jina la Yesu, jina lenye uweza, nimeokoka na ninakiri kwa kinywa changu kwamba kuanzia sasa ya kale yamepita, kila kitu kimekuwa kipya, uzima wa milele upo ndani yangu. Amen. Kama umekiri maneno hayo kwa imani, wewe tayari umekwisha okoka. Tafuta kanisa ambalo linafundisha habari ya wokovu ili uweze kuukulia wokovu, ili uweze kufundisha, uweze kuimarika, uweze kusonga mbele. Na Roho Mtakatifu aendelee kukuatamia na akupe neema ya kuendelea kuukulia wokovu katika jina la Yesu. Na kila mpango wa adui wa kukurudisha nyuma, huo mpango uvunjike kuanzia sasa katika jina la Yesu. Bwana na kushike kwa mkono wa kuume wa haki yake kuanzia sasa katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Mungu akubariki kwa kuingia kwenye familia ya Mungu. Songa mbele na Yesu, usikubali kurudi nyuma, usikubali kurudi ulikotoka. Kuanzia sasa wewe ni kiumbe kipya, ya kale yamepita na kila kitu kimekuwa kipya. Haijalishi ulifanya nini kabla ya sasa, historia yote ya zamani imekwisha futwa na Mungu amefungua ukurasa mpya wa maisha yako. Songa mbele katika huo upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.